Akifunga ijitimai hiyo, mwenyekiti wa Jumuiya Fi Sabilillahi Tabligh Markaz ya Zanzibar, Amir Al Khamis, amesema wanawake wamekuwa mstari wa mbele katika harakati za maandalizi ya ijitimai hiyo tokea hatua za awali. Amir Al, pamoja na pongezi hizo, amewakumbusha Waislamu kuendelea kuiombea dua nchi ili iondokane na vitendo vya udhalilishaji vinavyowakumba wanawake na watoto.
Kuhubiri amani Tanzania, sababu hilo ndio jambo ambalo ni chachu ya maendeleo katika nchi yetu, ndani ya mashule yetu, ndani ya madrasa yetu, kwenye ibada zetu, kwenye shughuli zetu za kilimo, mote humo mnahitaji amani. Kwa hivyo na sisi kitu ambacho kimetupa faraja kufanya itimai katika mkoa huu, katika wilaya hii ya Masasi, ni kwamba hapa kilichotufanya tufanye shughuli yetu ni amani.
Baadhi ya waumini hao kutoka Zanzibar na Masasi wamesema kumalizika kwa ijitimai hiyo kutazidisha kutakasa nyoyo zao kwa kumcha Mwenyezi Mungu katika kutekeleza mambo mema.
Tumejifunza yani mambo mengi katika hii Ijitimai. Naona mmetuhamasisha mambo mazuri na kutukataza mambo mabaya. Kwa hiyo tumefurahi sana. Na
Tunatakiwa Waislamu tuwe wamoja, tusitengane kama mashehe wanavyosema aya zao. Alafu la pili pia nilichojifunza katika mazingira haya niliyokuja kwamba sisi Tanzania na hususan sisi Waislamu tunakuwa tunapendana, hata kama mtu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, akutana na Waislamu wenzake wanamkaribisha vizuri.
Kwanza napenda kuwaambia Waislamu wenzangu wa Zanzibar kwanza wajitambue, kwa sababu unajua Uislamu bila kujitambua huwezi kufika katika malengo. Ukijitambua unaweza kufikia hatua nzuri ya kuweza kufikia lile lengo ambalo la kuumbwa sisi wanadamu na lile lengo ambalo tumeambiwa tuje tulifanye duniani.
Ijitimai hiyo ya siku 3 ni ushirikiano wa Jumuiya ya Mtandao wa Wanawake wa Kiislamu kutoka Masasi na Jumuiya Fi Sabilillahi Tabligh Markaz ya Zanzibar.
Ni baadhi ya waumini wa dini ya Kiislamu kutoka Zanzibar wakirudi katika ijitimai iliyofanyika wilaya Masasi. Lengo zaidi ni kupata neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili kusafisha moyo wao na kuutakasa zaidi. Nikiripoti kutoka wilaya Masasi mkoani Mtwara, Mwanajuma Said, ZBC.
Nenda kwenye siti ya.